NanaAkufoAddo amechaguliwa kwa muhula wa pili kuwa rais wa Ghana, lakini mpinzani wake mkuu katika uchaguzi huo John Mahama amepinga ushindi huo na kutangaza nia ya kuwasilisha kesi mahakamani. Tume ya Uchaguzi ya Ghana imetangaza kwamba Akufo-Addo amepata asilimia 51.59 ya kura zote zilizopigwa na hivyo kumshinda kiongozi wa upinzani aliye pia rais wa zamani Mahama ambaye amepata asilimia 47.36 ya kura zilizopigwa. Tangazo hilo limeshangiliwa na wafuasi wa Akufo-Addo, lakini wapinzani wamesema uchaguzi huo ulikuwa na dosari. Katika hotuba mbele ya wafuasi wake Jumatano, Rais Akufo-Addo wa chama cha NPP ambaye ana umri wa miaka 76 ametoa wito wa kudumishwa amani na umoja miongoni mwa Waghana wote.
Now is the time for each and every one of us, irrespective of our political affiliation, to unite, join hands, stand shoulder to shoulder, and work hard to place Ghana where she deserves to be.
Waangalizi wanasema uchaguzi huo kwa jumla ulikuwa huru na wa haki, huku polisi wakisema watu watano waliuawa katika ghasia za uchaguzi. Mahama amedai Akufo-Addo ametumia nguvu za jeshi kubadilisha matokeo ya uchaguzi, huku akisisitiza kuwa watakabiliana na njama za kugeuza matakwa ya wananchi wa Ghana. Wakati wa urais wa Akufo-Addo, Ghana imeshuhudia ustawi wa juu wa uchumi, huku sekta ya elimu nayo ikiwa imepiga hatua nzuri, japo umaskini bado unasumbua watu wengi katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Kwingineko, Marekani kwa mara ya kwanza imepitisha idadi ya vifo 3,000 kutokana na janga la korona kwa siku moja siku ya Jumatano. COVID-19 ulisababisha vifo vya watu wasiopungua 3,253 nchini Marekani kwa siku moja tu Jumatano, kulingana na takwimu rasmi, na kufanya idadi ya vifo kufikia 289,740 tangu kuzuka kwa mgogoro wa kiafya nchini Marekani kutokana na janga hili la COVID-19. Visa vipya 220,900 vya maambukizi pia vimerekodiwa, kufikisha jumla ya watu zaidi ya milioni 15.38 walioambukizwa virusi vya korona nchini Marekani. Idadi ya wagonjwa wanaolazwa hospitalini kote nchini ilikuwa 106,217 Jumatano jioni, ikiwa ni rekodi nyingine tangu kuzuka kwa virusi hivyo nchini humo, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 18 katika kipindi cha wiki mbili zilizopita. COVID-19, jina lilopewa ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona vilivyochipukia nchini Uchina Desemba mwaka 2019, umewaua watu zaidi ya milioni 1.5 kote ulimwenguni kati ya maambukizi visa milioni 69.3. Marekani, Brazil, India na Mexico ndiyo mataifa yaliyoathirika zaidi, yakisajili vifo zaidi ya 100,000 kila mojawapo, huku mataifa mengi ya bara Ulaya vilevile yakiathirika kwa kiasi kikubwa kwa virusi hivyo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.